Ko dukani kwa Vunja Bei and I got my boss Helen.
Mambo shwari.
Shwari, vipi? Da, yani kama duka lako venye umetupia.
Ndio duka letu, asante.
Hongera. By the way, wewe pia ni miongoni mwa entertainers ambao wana wa inspire vijana wengi sana wa kike kwenye uvaaji.
Kweli.
Yes, style ya kuvaa. Nakutana na watoto mtaani sana wanavutiwa venye unavaa. Uliwaza nini kuleta the way of kuvaa hivi? Yani kama Mnyamwezi, kama unaleta kwenye uume afu unakataa.
Mimi napenda kuwa tofauti, to be unique. Sipendi kuvaa kidada, yani kile kidada sipendi. Sipendi kuvaa kiume, ile kiume sipendi. Napenda kuwa hapo katikati, kwa sababu sio kila mtu ana hiyo taste. Yani napenda kuwa na taste yangu tofauti. Mtu mwingine anaweza asikubali au mwingine akaikubali, lakini as long as mimi nimeikubali I'm okay. Kwa mimi napenda tu kuwa unique. Alafu pia na nature ya kazi yangu. Kazi yangu haiwezi, yani kama sasa hivi niko kazini hapa, unikute na gauni. I make sense. Au niko uwanjani nasimamia vitu nimevaa gauni au sketi. Nitaonekana nimechanganyikiwa. Kwa pia nature ya kazi yangu umenipa demand ya kuwa navaa tofauti na mtu mwingine yote wa kawaida au tofauti na mtu yote ambaye anayefanya kazi ofisini. Ya, kwa sababu kazi yangu mimi ni ground zaidi, sio ofisini.
Na ya kuonekana sana pia.
Na kuonekana.
Sawa. Kwenye yale makaratasi ambayo ulikuwa unaandika jinsi ambavyo show itafanyika kesho na leo jinsi watu watakavyokuja dukani. Mpaka sasa hivi kwa asilimia ngapi tayari tumefanikiwa?
Sasa hivi tuko 209%.
Acha Mungu.
Yani tumeshavuka 100.
Yeah.
Yaani Arusha mapokezi yamenishangaza kiukweli.
Ilikuwa ni
Imenifanya nifikirie kwamba hapa inabidi nimwambie Fred turudi tena. Hata duka likifika miezi mitatu, tunaweza tukaja tena tuna celebrate kwa jinsi ya mapokezi makubwa ambayo tumeyapata jana na leo.
tufanye la pili.
It's amazing. Yaani Arusha, you are the best.
Nzuri sana.
Yeah.
Niambie kuna ugumu kiasi gani kuwa unafanya kazi chini ya media kubwa kama WCB Wasafi Media na label kubwa kama WCB Wasafi, na umekuwa mbele kwenye kila event, ina ugumu kiasi gani?
Ni ngumu na mimi nasemaga kila kazi na changamoto zake. Lakini mimi kwa upande wangu siwezi kusema labda napambana na changamoto, hapana. Labda ugumu wa kazi ambao kwangu mimi ndo passion yangu. Kwa hiyo yani vile ninapokutana na changamoto za kazi, ugumu wa kazi, sijui wakali, zile hustle mimi ndo nazipenda. Kwa hiyo kwa ukisema Wasafi, Wasafi ni my family. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kama familia, upendo, heshima, nidhamu, alafu kitu kingine passion. Wewe mjia boss. Yeye kwenye kazi ya cheki na monkey. Sasa wewe mfanyakazi ukiwa wewe unalegalega alafu bosi ni mfano zaidi yako, wewe mwenyewe utaanza kujiona labda sio sehemu ambayo unaweza kukaa. Kwa viongozi wetu, mabosi zetu, wao ndio viongozi nambari moja wa namna gani kazi inatakiwa kuwa executed. Kwa namna gani mtu anatakiwa kuwa na nidhamu kwenye kazi yake, kuanzia muda, si mpangilio wa kila kitu, kila kitu kufanya kwa ukubwa, usiwaze kitu kwa udogo, waza kwa ukubwa. Hivyo yani viongozi wetu ndio tunafuata mifano yao.
Mtaani kumekuwa kuna stories za kwamba media unayoifanyia kazi au timu unayoifanyia kazi wanapenda sana kutumia vijana kwa kuwaonyesha jina lao, kwa kutumia jina lao, yani unajua WCB, kwa hiyo njoo tu tufanye kazi. Malipo hayaendi sawa, accommodation hazikuwepo. Sasa najiuliza mbona wewe umebaki kwa muda mrefu, au wewe kwa sababu uko nao karibu sana?
Hapana.
Yeah.
Unajua, ngoja nikwambie, mtu anavyokuja kufanya kazi sehemu au anapoomba kazi sehemu, anakuwa na expectations zake. Mfano mdogo naweza nikwambia, anaweza kuwa tu mtu fresh from college, akaja iko desperate na kazi, akaomba kazi, mimi naomba nijishikize, hata kama nitakuwa intern, yani hata kwa kupewa tu, kwa kujitolea, niwe nizoee kwanza kazi, nikishaijua ndo nianze kulipwa. Mind you, yule mtu akishaanza kuonekana mara mbili mara tatu, huyu ndo atakayekuwa wa kwanza kuja kucomplain kwamba halipwi au halipwi hela anayofikiria. Kwa zile expectations zake, labda nikiwa pale mimi nitakuwa billionaire. Huwezi kuwa billionaire in one year. You have to hustle. Mabosi zetu wenyewe naona wana miaka 10 na kitu. Kina boss Talo wana miaka 20 na ngapi sijui. Kina Babu Fela wana miaka na miaka. Kwa watu zile expectations na wanahisi mafanikio yanakuja in a short term. Hakuna shortcut kwenye mafanikio. You have to real hustle. Yani unatakiwa ufanye kazi kweli kweli. Na hata kufanya kazi kweli kweli huwezi kujiona umekuwa tajiri in one year. Ingekuwa hivyo basi kila mtu duniani angekuwa tajiri. Yaani na hata mimi ningejitolea tu kufanya kazi mwaka mmoja nisilale alafu niwe tajiri kesho yake. Kwa zile ni expectations na akili za watu wenye mawazo madogo. Mimi sijawahi kukutana na hiyo na wala sijawahi kusikia na watu wote ambao wanakuja kufanya kazi pale. Sijawahi kusikia mtu akilalamika kuhusu hivyo vitu. Unayemsikia anaongea pembeni, basi huyo ni mtu ambaye alikuja na expectations za kuwa billionaire in 3 months. Vitu ambavyo haviwezekani. You earn Kulingana na nini unachokifanyia kazi. Yaani huwezi kuwa una kazi yako ya kipato hichi ukawa una expect kipato hichi. Haiwezekani. Yeah.
Nikikutoa kama The Fixer, wewe pia ni manager wa Romy Jons. Natamani kufahamu baadhi ya terms ambazo zimebadilika kwenye albamu yake. Hatujakutana na ngoma yake ya yeye Mbosso na Zuchu, hatujakutana na ngoma yake na Diamond Platnumz. Pia kulikuwa kuna delays sana za kuiweka kwenye mitandao. Nini ilikuwa ni sababu ya hivi vitu vyote?
Kwanza kwenye delay ya kuingia kwenye digital, hata RJ alisema siku zote huwa tunataka kufanya the best. Kwa ile kuiharakisha kutoka kwenye digital pengine isingekuwa the best kama ambavyo imechelewa kidogo na ikatoka perfect. Alafu na kutokuwa na nyimbo nyingine kwenye album ni kwa ajili ya mipango na mipangilio ambayo Romy ameiona pamoja na sisi kwamba yani lazima kuna hizi zitapungua, hizi zitatoka. Na pengine tukirudi da tutakuwa na interview na RJ, alafu tutaielezea vizuri albamu yake ya kwanza na mpangilio wa yajayo, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Yeah.
Tuliambiwa Diamond alisema yupo kwenye extra tracks kama tatu ambazo zitatoka baada ya album. Inaendelea kubaki hivyo hivyo.
Wewe ulisikia wapi?
Alisikia kwenye interview wakati mnazindua album pale akisema bwana, na mimi nashukuru.
Basi chochote kama kimeongelewa kwenye interview basi ujue it's a promise na it will be there. Kabisa.
Chochote cha kumalizia kwa vibe la washikaji wetu? Mimi na mengi sana kuongea na wewe, lakini I think nikija tukirudi da nitakutafuta kwa haya ambayo tumeyaongea hapa. Chochote cha kumalizia?
Cha kumalizia, tusapotiane. Tuendelee kusapotiana, tusapoti vijana wenzetu na sisi, yani usione aibu kumfuata mtu, labda umeniona una kuinspire kwenye kazi zangu. Usione aibu kunifuata ukaomba nikusaidie kitu fulani. Yaani nikusaidie kukuelekeza kwenye namna gani ya kufika unapofikiria kama unaweza kufanya. Yaani usione aibu kwenye kufanya ufanyaji wako wa kazi. Basi.
Sema watu wanakuonaga kama uko rude sana.
Kwenye kazi yangu kikweli sicheki na kima.
Kweli.
Lakini upande wa pili watu wanaonijua, wewe unajua mimi niko rude, hapana. Ila wakati wa kazi, yani wakati wa kufuata mistari yangu ya kazi, tunafuata mistari, lakini baada ya hapo tunaweza kukaa tunaongea fresh. Yeah.
Nzuri sana. Nikuruhusu uniruhusu niende.
Asante sana.
Asante.
Shukrani.
Nataka nione machizi wa kifoka cross pita mpaka boda zipitiki cross shinda zile sema zishindiki sema zishindiki cross kila anapofanya ni ushindi. Nataka nione wakifross boso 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 Weso king, acha kucheza na your crown, Bingo king, sasa safisha your crown. Weso king, out. Nakumini,